Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kabla sijasimama, ni wakati wa ushuhuda. Kama kuna jambo ambalo Mungu amekutendea katika siku hizi tatu zilizotangulia au katika siku 10 zilizopita za mwezi wa kwanza mwaka jana za maombi, lakini kati ya hizo siku kuna kitu Mungu amekutendea katika matokeo ya maombi ya siku 10. Tutakuwa na nafasi ya kutosha baada ya ibada wakati wa mchana, lakini nitamani watu wawili tu ambao wanasema sitanyamaza, natamani niseme kitu kwa kile Mungu alichonitendea. Naomba nafasi hiyo niwapatie. Sasa hivi kama yuko mmoja na jambo la kusema, karibu. Wakati anapokuja, naomba nitoe shuhuda mmoja kama sio mbili. Tarehe 29 na 30 mwezi uliopita Disemba, nikiwa nyumbani jioni masaa ya anapozungumza aliye na ushuhuda anaweza kapita pia. Nilipita mahali nikastuka tu kwamba kuna kitu sio salama nimekipita. Nilipogeuka hivi, kumbe nimempita nyoka ambaye ni nyoka wa hatari sana, wanaita nyoka wa moto. Nachukua tu kumbe naye mimi nastuka, kumbe naye amenistuka, ametoroka. Namuona anakimbia kuelekea nyumbani mahali nilipopita. Basi baada ya muda si mrefu tulimuua, lakini natambua kwamba kwa maelezo nyoka wa aina hiyo akikugonga ni masaa mawili tu kama utapata nafasi, kama utapata huduma you are gone. Niliuona mkono wa Mungu, nilishindwa kutambua huyu Mungu anafanyaje mambo, maana mimi sikumuona. Kwa hiyo alikuwa na nafasi nzuri sana ya kunitime na kunigonga, lakini niliuona mkono wa Bwana. Kuna mtu mwenye jambo la kushuhudia? Upita tu wao wawili, wakati namalizia pita mbele. Wakati nakuja siku ya Alhamisi nadhani niliona afya yangu sio nzuri sana, na kachangamoto kidogo ka vidonda vya tumbo. Niko njiani naona kama kila ninapojaribu kuja ninaona bado hali inaniwia ngumu zaidi. Nikawa naomba kimoyo moyo, Bwana tenda muujiza kwa ajili ya huduma za leo. Na nilipofika hapa nikakuta watu wa Mungu wametangulia wanaimba, nikawahi kwenye kinanda. Wakati naendelea kuimba, baada ya katikati ya nyimbo, baadaye hivi nilikuwa naumwa Tayari imeshapita, Bwana akatenda muujiza. Haleluya. Yuko Mungu anayetenda. Wakati anapozungumza anatoa ushuhuda huo, kama yuko mwingine, nafasi ni ya kwako. Karibu.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ushuhuda ambao nimeweza kupata. Tulikuwa na wanatukasa kule sehemu ya Nangwa katika mini summit, na kuna elder mmoja aliweza kunipigia kutoka Kenya. Mamake ana saratani ya damu, leukemia, na anaishiwa damu, anaongezwa mara kwa mara, anapepesuka. Na aliponiuliza niweze atafanyeje, nikaweza kumwelekeza jinsi ya kutumia sharubati ya ngano, na pia tukaweza kumtumia dawa zingine kutoka huku kupitia Tamid. Jana ameniweza kunitumia ujumbe kwa njia ya voice kwamba mama yake anaendelea vizuri, na sasa hivi anaonekana alikuwa anaumwa na kichwa mara kwa mara, na sasa hivi ako imara, anaendelea vizuri. Nimefurahi sana kuona mkono wa Bwana, na nilimwelekeza jinsi ya kutumia sharubati ya ngano kupitia daktari wa hospitali ya Kenyatta ambaye anaandaa pale juisi, lakini nyumbani unaweza tengeneza. Mungu anaponya, tumtegemee siku zote. Amina.
Haleluya. Tunashukuru kwa muujiza Mungu anaotenda kwa watu wake. Dr. Mgeni anataka kutoa ushuhuda. Huyu ni kaka yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante, karibu sana.
Kanisa la Riverside, namshukuru Mungu kwa sababu yenu. Mimi ni mfu anayetembea. Nilipatwa na changamoto za afya nyingi sana, Lakini maombi ya watu wa Mungu yameniwezesha leo kusimama na kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ameyafanya. Kuna watu wengi sana, marafiki zangu, wamepoteza maisha yao. Maana katika dunia hii ukisikia kwamba una kansa, unaanza kuharibikiwa na kichwa. Lakini nilipokwenda Nairobi juzi, nikaambiwa kwamba hiyo kansa haionekani. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni wa kupewa sifa. Nimekuwa na changamoto kwa zaidi ya miaka 5, lakini sasa naona afya yangu inazidi kuimarika. Ijapokuwa natembea na hii fimbo ni ili nisije nikaanguka, lakini naweza kutembea hapa na pale. Kwa hiyo watu wa Mungu, mtegemeeni huyu Mungu. Ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye anafaa kupewa sifa zote. Mungu awabariki, Mungu awalinde, kila mmoja awe na imani na Mungu huyu. Asanteni.
Amina. Ushuhuda wenye kugusa. Nimewiwa Pastor Msirikali, nimekuona. Ninakuomba uje uombe kumshukuru Mungu kwa shuhuda hizi ambazo zimetolewa.
Tuombe. Baba wa mbinguni, Baba wa Yesu Kristo mkombozi wetu, Adamu alipotenda dhambi, hii dunia ilikuwa ifutwe kabisa, isiwepo, kwa sababu tu ya dhambi aliyoitenda. Adamu hakuzini, Adamu hakuiba, na hakutenda zile dhambi ambazo sisi tunazifahamu. Alikosa imani na wewe. Na alipokosa imani na wewe, ukaitoa haki yako. You withdrew, ukaiondoa haki yako. Asante Mungu wetu kutufufua. Yesu alipofufuka alifufuka na sisi. Tusaidie kushangilia katika Yesu. Kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina.
Nimebarikiwa pia kumuona Dr. Kabele, atakuja kutupatia ombi la mwisho kabisa wakati wa kufunga huduma. Basi nimebarikiwa pia kwa huduma ya kwaya ya kanisa na kwaya ya Tukasa. Nyimbo zenu zimegusa, maana ni staili ya nyimbo za ibada. Mimi nimekuwa mdau wa mziki. Na utafiti wangu katika kushughulika na kwaya nilipokuwa Netco kwenye kamati ya mziki ya conference, nimegundua kuna aina mbili za uimbaji. Kuna uimbaji wa kuburudisha na uimbaji wa kuinua. Na hapa nimeuona uimbaji wa kuinua. Bwana awazidishie huduma ya kutukuka katika uimbaji wa aina hiyo. Bwana awabariki sana. Niwalike sasa, masaa yamefika ya kulishwa neno la Bwana, na somo langu nimelipa kichwa kinachosema hivi hivi. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi uliyotupatia. Tuko tayari sasa kusikia ukizungumza nasi. Zungumza nasi neno lako. Roho wako mwema alimeng'enye lifae mahitaji ya kiroho ya kila mmoja. Nami unitumie upendavyo, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Fungu langu limejengwa katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro, na kuanzia fungu lile la 3.
Nenda hadi fungu la 11 ambao ndio fungu letu kuu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo pate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita tutoke gizani. Yeye aliyetuita, anasema uweza wake umetukirimia vitu vyote. Mungu ni muweza, anao uwezo. Uwezo ule uliomwezesha kuumba ndio ule uwezo uliomwezesha kumkomboa mwanadamu, ndio ule uwezo ambao ulimwezesha Yesu kumshinda shetani, ndio ule uwezo ambao Yesu aliweza kumshinda shetani, lakini ukashinda mpaka mauti. Yesu akafufuka. Ule uwezo uliomwezesha kumfufua Kristo, huo uweza umetukirimia vitu vyote vyote vitupasavyo sisi uzima na kuokolewa. Uweza wake una nguvu ya kufufua hata vilivyokufa. Una uwezo, ana uwezo. Ndio maana Paulo katika Warumi 1:16 anasema, sionee haya Injili, maana Injili ni uweza wa Mungu ambao katika huo uweza utupatiao wokovu. Uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu anasema katika kitabu kile cha Yohana 1 fungu la 12, wale waliompokea walipewa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani ukimpokea ulikuwa muasi, mdhambi, hufai, ila ameshamimina uweza wake. Kwa wale waaminio wanafanyika watoto wa Mungu. Petro anasema uweza wake umetukirimia vitu vyote, vyote, vyote vitupasavyo kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haishi hapo. Anasema tena, kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno. Yaani uweza wake umetukirimia vitu vyote, ila katika kiwango cha ahadi. Tumeendelea kujifunza ahadi za Mungu na tutaendelea katika somo la baadaye, ahadi za Mungu, ahadi za Roho Mtakatifu, ahadi za uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu tumepewa, tumejifunza. Lakini anasema ametupa ahadi. Hizi ahadi sio ndogo. Alafu yani ametamka kabisa, sema kubwa mno, alafu za thamani. Ningetumia maneno mawili ya Kiingereza, quantity and quality. Ukisema quantity ni kubwa mno, kubwa mno, hazina kipimo. Ahadi zake ni kubwa katika size kubwa, ila haziishi tu kuwa kubwa, ila ni za thamani, quality. Ahadi za Mungu ni kubwa mno, za thamani. Ama sasa kwa ambazo kwa hizo, anasema hizo ahadi zinatufanya tuwe washirika wa tabia ya uungu. Na ukiwa na tabia ya uungu inakuokoa dhidi ya uharibifu uliojaa duniani kwa sababu ya tamaa. Wako watu ambao wameharibiwa maisha yao na dunia hii, wanaharibika na kuharibika na kuharibika. Leo wengine makaburini, wengi ambao wamelala makaburini ni kwa sababu ya sababu kubwa ni pamoja na tamaa. Lakini wale ambao wamempokea Kristo, wale ambao wamepokea uweza wa Mungu, wale ambao wamepokea na ahadi za Mungu, anasema zinawafanya kuwa washirika wa tabia ya uungu. Na huo ushirika wa tabia ya uungu unawaokoa dhidi ya uharibifu uliojaa duniani kwa sababu ya tamaa. Uweza wake wa uungu Na ahadi zake. Naomba nitaje chache sana. Ahadi miongoni mwa ahadi ambayo ni ahadi inanigusa. Ya kwanza, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie anaahidiwa hatapotea, bali atapata uzima wa milele. Hiyo ni miongoni mwa ahadi kubwa. Maana jinsi Mungu alimtoa mwana wake. Hii miongoni mwa ahadi nyingine inayonibariki ni Yohana ile ile sura ya 14 fungu la kwanza hadi la 3. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, lakini nakwenda kuandaa makao, kisha nitarudi tena niwachukue kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Tumeahidiwa katika ulimwengu huu. Tunafadhaika, tunaumia, tunasononeka, tunanyanyasika, lakini tuna ahadi kubwa miongoni mwa ahadi kwamba usifadhaike. Ndio mwanangu unapitia maumivu, ndio unapitia changamoto, ndio unapitia manyanyaso, ndio unapitia vitisho, ndio unapitia kukandamizwa na kudhulumiwa, lakini usifadhaike, maana mwisho wa yote nimekwenda kuandaa makao na kisha nitarudi tena. Wengi tumeumia katika maisha. Wengi tumepoteza wapendwa wetu. Tumesimama kwenye makaburi tukiwazika waume zetu, tukizika wake zetu, tukizika marafiki zetu, tukizika ndugu zetu tuliozaliwa nao. Wengine tumezika marafiki wapendwa, wazazi wetu, baba mama. Inasema pamoja na hayo yote, ahadi miongoni mwa ahadi kubwa, msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa kuwa mnaniamini mimi, mnamwamini Mungu, basi niamini na mimi. Ninawaahidi bila mashaka, ninakwenda kuandaa na nitarudi tena kuyafuta yote. Haleluya. Narudi tena kuwapatia uzoefu wa kusema, uzoefu ambao Yohana anasema ambapo hakutakuwa na maombolezo, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na maumivu, wala mauti haitakuwepo tena. Anakuja kuyafuta maombolezo, anakuja kufuta machozi, anakuja kufuta machozi. Miongoni mwa ahadi kubwa, ziko nyingi sana, lakini kuna ahadi moja pia inanibariki sana katika Warumi sura ile ya 2 fungu la 7. Miongoni mwa ahadi ziko nyingi mno, haitoshi. Kila siku ukitaka ahadi unaipata. Zaidi ya 365. Anasema katika Warumi sura ya 2 fungu la 7, wale ambao kwa subira katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, anasema watapewa uzima wa milele. Wale ambao kwa saburi, wale ambao kwa saburi wanatafuta heshima na utukufu na kutokuharibika, maneno ya Mungu yanasema watapewa uzima wa milele. Wale ambao kwa saburi, wale ambao wanatafuta heshima na kutokuharibika, wale ambao wanatafuta uzima wa milele, anasema wataupewa. Hujanielewa? Wataupewa. Wale ambao wananyanyasika, wanang'ang'ana, wamedhamiria kutafuta heshima kwa subira, ni wavumilivu. Kwa subira wanang'ang'ana kumtafuta Mungu, kwa subira wamedhamiria kusimama upande wa Bwana. Ahadi inasema watapewa. Haleluya! Wataupewa uzima wa milele. Ahadi kubwa mno. Sasa Mungu hana deni. Ametupa uweza wake, ametupa ahadi zake. Kwa msabato, Mwadventista msabato kupotea, Mungu hataulizwa. Mungu amekamilisha kila jambo. Anasema vitu vyote vitupasavyo wokovu amekupa. Umepewa, tumepewa vyote. Ukipotea, umepotea mwenyewe. Mungu hana deni. Ameleta majuma ya maombi, ameleta siku 10 za maombi, ameleta makambi, ameleta FOT za mara kwa mara na program za mara kwa mara, lesoni na makesha na kila, yani zote, usomaji wa Biblia kwa mpango. Mungu hana deni.
Ukipotea, nikipotea mimi, ni nia yangu na uvivu wangu, ila Mungu hatadaiwa, maana uweza wake umetukirimia vitu vyote. Vyote. Uweza wake wa Mungu umetukirimia vitu vyote. Lakini haishii hapo. Fungu la 5. Naam, kwa sababu hiyo hiyo jitahidini sana ili katika imani yenu mtie na wema. Aha. Mungu amemaliza, hana deni. Ametupa uweza wake, ametupa ahadi zake. Tukidai uweza wake, tukidai ahadi zake, amekamilisha. Ila haitoshi. Mimi nami nina nafasi, wokovu ni bure. Ila uitikio wangu lazima nidhihirishe nia yangu katika kusimama upande wa Bwana. Ndio maana ule wimbo unasema tusimame imara katika mwamba, mwamba pekee wa Kristo, ndipo salimini tutasimama. Haleluya. Lazima tusimame imara upande wa Bwana. Tumtetee Kristo hapa duniani, tutetee kwa nguvu, kwa bidii, kwa moyo wa imani. Sasa nasema jitahidi sana. Kumbe wokovu ni wa bure, Mungu amekamilisha, ila tusipojitahidi sana inawezekana tusifanikiwe. Kwa anaanza Petro kwa kusema kwa sababu hiyo hiyo ya ahadi za Mungu, kwa sababu hiyo hiyo ya uweza wa Mungu, jitahidini sana katika imani yenu mtie na wema. Aha, sasa tunaenda katika ngazi. Katika imani. Imani hapa anamaanisha ni chekechea tu ya kiroho. Yani maana yake ni nini? Kuna wengine ambao wameishia kwenye chekechea. Mimi ni muumini. Mkristo wa dhehebu gani? Mwadventista Msabato. Ni kweli mimi ni Mwadventista Msabato, ninaamini juu ya Sabato ya kweli. Ni siku ya Jumamosi. Ninaamini juu ya wokovu. Ninaamini juu ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Ninaamini juu ya hali ya wafu. Ninaamini na kufundisha juu ya ubatizo wa kuzamishwa. Na ni mengi ubatizo Yesu ninaamini. Alafu nilipoamini nilisimama. Je, unaamini Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Ukasema mama, ndio naamini. Je, unakubali? Ndio nakubali. Naamini, ndio nakubali. Ndio naamini, ndio nakubali. Umeishia kwenye hatua ya imani. Petro anakupa challenge. Usiishie kwenye imani. Unaamini ndio. Ila kuna hatua ya kujitahidi sana. Vuka hatua ya imani yako kuwa mimi ni Mwadventista Msabato, maana wako wenye imani ya Kikristo, wenye imani ya Uadventista, ila sio watu wema. Kwa Petro anasema jitahidi sana katika imani yako wema. Shika Biblia kila siku kwenda ibadani, na lesoni yako na kitabu cha nyimbo na kesha la asubuhi, ndio tuenenda Sayuni, ila sio mtu mwema, ni mtu mkali. Na uvaaji wako wa suti na kupendeza kwako na magauni na kupendeza siku ya Sabato ni kweli, lakini ni mtu mchoyo, lakini ni mtu mwenye majivuno, yani hufikiki. Uko mahali fulani wasema yule ni Msabato kweli, ndio. Akiwa na changamoto nitamfikiaje huyu? Maana uko mahali fulani wema wako hauwezi kusomeka, maana wanaogopa, ni majirani ndio, lakini hebu kamfugo kapita tu kwenye mimea yako. Nisema huko hatulimi, si ndio eh? Lakini ni vita, ni ugomvi, haufai. Majirani wanakuogopa. Hata kuwasalimia tu marafiki na jirani wanasema hiyo ni nyumba ya Msabato eh. Ila katika imani yako anasema vuka hatua, uwe mtu mwema katika shule, katika kazi, ni katika biashara, ni kwenye shughuli zako. Sio tu uwe mtu muumini, uwe mtu mwema. Yaani uwe na harufu nzuri. Watu wakisikia jina lako linatajwa wanatamani kulisikia na kulisikia zaidi, maana wanaye mtu mwema katikati ya jamii, wana mtu mwema katikati ya darasa, wana mtu mwema katikati ya bweni, wana mtu mwema katika ujirani, katika kitongoji, katika mtaa. Huyo Msabato si tu Msabato, ila ni mtu mwema, anajali, ana huruma, ana upendo, anathamini utu. Vuka hatua ya kutoka imani uwe mtu mwema. Ninaomba saa hii, chukua nafasi dakika moja kuomba. Tafakari maisha yako. Je, hivi kweli nimethibitisha utu wema unaoakisi Ukristo na imani yangu? Mwambie Mungu akusaidie uvuke hatua ya kujitahidi sana ili wema wa Mungu udhihirike katika maisha yako. Katika jina la Yesu, amen. Lakini haishi katika imani na wema wenu, asema na katika wema wenu maarifa. Aha, maarifa. Aha, maana yake nini? Kwamba huyu mtu ana imani, ni Mwadventista Msabato. Na kweli ni mtu mwema sana, ni mwanafunzi mwema, ni mwalimu mwema, ni mhasibu mwema, ni daktari mwema, ni mfanyabiashara mwema, ni kiongozi wa serikali mwema, ni mtu mwema, sawa. Ila haitoshi kuwa mwema. Anasema jitahidi sana uwe na maarifa. Yaani hapa tegemee Mkristo mwema lakini mbumbumbu. Mbumbumbu. Hujui mambo ya afya. Na habari njema ni kwamba Waadventista wa Sabato tuna maarifa mengi mengi sana ya malezi, maarifa mengi sana ya uchumi, maarifa mengi sana ya. Ukisoma mashauri juu ya wakili utapata kanuni nyingi sana za uchumi ndani yake. Kuna maarifa mengi ya kiroho, kuna maarifa mengi ya afya, mengi mno. Haipasi Mwadventista usijue maisha. Yaani Mwadventista Msabato hata ufugaji wa kuku, unayefuga kuku haifai kuku wakafa kideri. Sio sawa. Kwamba pamoja na kwamba wewe una imani sawa, wewe ni mtu mwema sawa, lakini lazima uwe na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafuga, fuga kimaarifa. Kama unafanya biashara, fanya biashara kimaarifa. Kama unalima, lima kimaarifa. Kama unafanya shughuli zote, uwe na maarifa. Kaa na familia, ishi kimaarifa. Yaani uwe na maarifa. Nimesema unawezekana mara moja wakafa kwa kideri au kwa magonjwa mengine, lakini basi pata maarifa sasa ili wasife tena. Yaani ndio maarifa. Sema wewe sio Mkristo lakini mtu mwenye maarifa. Haitoshi, Wakristo wategemewa kuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa. Na maarifa hayapatikani isipokuwa kwa kusoma. Lakini pia kusoma sio lazima kusoma kwenye vitabu. Kuna semina nyingi zinatokea. Semina, ukisikia semina zinatokea, hizi nalipia, nenda kalipie, kapate maarifa. Uwe na maarifa mapana ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na maarifa. Lakini haitoshi kuwa na maarifa ya kawaida sawa, ya uchumi, kilimo, malezi na afya na hayo mengine yote, lakini maarifa ya msingi ni maarifa ya neno la Mungu. Idara ya vitabu inasema soma vitabu upate nini? Maarifa ya kumjua Mungu na kumtumikia. Siku hizi kuna changamoto kidogo ya usomaji. Sitaki kuuliza hapa, lakini ningekuuliza ni wangapi wamesoma kitabu cha chini sana kinaitwa Njia Salama, leo kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Yaani sitaki niseme unacho au hunacho, ila ni wangapi wamekisoma. Niliwahi kufanya kwenye mitihani iliyopita, nikasema okay, juma hili la maombi tupasa somo tu la juma hili. Nikasema conference hawajaleta somo, naomba wazee wa kanisa na wainjilisti chukueni kitabu cha Njia Salama, ndicho kitakuwa kitabu kiongozi kwa masomo ya juma hili la maombi. Walitafutana wazee wa makanisa, wainjilisti, oh sijui nimekiweka wapi, oh nilikuwa nacho, sijui nimekigawa, oh sijui Njia Salama tu. Njia ambayo kwangu mimi niona ni chekechea ya kiroho ya vitabu vya Roho Nabii. Ni mtihani. Leo hii hatujui uzito uliomo kwenye kitabu hicho tu kidogo. Nimesema kidogo tu hicho. Sijasema habari ya wazee na manabii, sijasema habari ya pambano kuu, Sijasema habari ya Tumaini la Vizazi Vyote, sijasema habari ya kitabu cha Ufunuo, sijasema Daniel na Siku Zetu, vitabu hivyo. Leo hii ukiuliza hatuna hata habari ya kwamba vinasema nini, na uzoefu unaonyesha wanaosoma vitabu vya leo nabii hali zao za kiroho ziko juu zaidi kuliko wengine. Wangapi ukiuliza habari ya Kutayarisha Njia, kitabu ambacho kumshiriki kwa kawaida kabisa kusoma, kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ningetumia utafiti hapa. Si mimi sio nabii kabisa, ila ningefanya utafiti, maisha yangu na maisha yako tunayajua wenyewe. Vitabu vya Roho Nabii siku hizi havisomi. Kwa tunakosa maarifa ya msingi kabisa. Nimetoa tu mfano Njia Salama, Jipatie Amani Moyoni. Leo hii unaposikia watu wanakorofishana, hawasalimiani, hawapendani, wanajenga uadui, ni madhara tu ya kutokusoma Jipatie Amani Moyoni. Maana Jipatie Amani Moyoni nakupa msingi wa msamaha wa Yesu Kristo alivyofanya na nguvu ya msalaba na upendo wake. Automatically ukimjifunza Mungu na upendo wake katika kitabu cha Njia Salama, utakuwa na uwezo wa kusamehe na kuchukulia na kupotezea na kusahau makwazo mengi. Nazungumza habari ya maarifa. Usiwe tu mtu mwema, ongeza na maarifa. Kama kuna mahali tulipuuzia kwenye kusoma, kama kuna mahali tulipuuzia kwenye kujua maarifa ya neno la Mungu, kwani usichukue dakika hii moja kuongea na Mungu akusaidie ili ujitahidi sana. Baada ya siku hizi 10 za maombi, uamke, uongeze maarifa, maarifa na maarifa juu ya maarifa, hatimaye za sana maarifa ya kutembea na Mungu. Lakini haishi hapa katika maarifa, anasema na katika maarifa yenu kiasi. Yaani anasema hapa, yaani maarifa yako sasa ya kuwezeshe uishi kwa kiasi. Yale maarifa. Unayo maarifa ya kutosha sasa, yanakuwezesha uishi kwa kiasi. Kiasi maana yake ni nini? Ni kujidhibiti, ni kujitawala. Kiasi maana yake ni nini? Ni kuishi kwa viwango. Kiasi maana yake ni nini? Ni kuishi kwa mipaka. Kwa sababu hatuna maarifa, wengi tumevuka mipaka, wengi tumevuka viwango. Kanuni ya Kanisa sura ya 13 inaeleza habari ya viwango vya maisha ya Mkristo. Katika viwango vya maisha ya Mkristo kuna viwango vya usomaji. Si usomi kila kitu. Kuna viwango vya kuangalia hasa vifaa vya kielektroniki vya leo, mitandao na vyombo vya habari, mitandao ya jamii. Kuna viwango. Kuna viwango vipo katika ulaji. Kuna viwango katika uvaaji. Kuna viwango katika kila kitu, katika maburudisho yetu, burudani zetu. Hata muziki uliotajwa hapa, niliogusia pale mwanzoni, kanuni na mwongozo wake ni kwa vipi maarifa yametuwezesha kuishi kwa kiasi, ni kuishi kwa mipaka. Mipaka ya mahusiano. Mimi sijaoa wala kuolewa. Ni kweli natafuta wenzi, marafiki, lakini ninaishi kwa mipaka. Ni kweli mimi nimeoa, ni mume na ni mke, ila naishi kwa mipaka, kwa viwango. Ndiyo kiasi. Nigusie kidogo uzoefu huu kuishi kwa mipaka. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 49, wakati ambapo Yakobo anawabariki watoto wake, anatoa uzoefu wa mwanae Reuben ambaye mahali fulani alishindwa kuishi kwa kiasi, akavuka mpaka. Sikia ujumbe huu, sura ile ya pili, 49 fungu la pili. Kusanyikeni msikieni wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Fungu la 3. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umekuwa kama maji yavukayo mpaka. Basi nawe utafana tena, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipanda kitanda changu. Petro anatuita baada ya maarifa tuishi kwa kiasi. Rubeni ni malimbuko ya nguvu zangu za ujana. Wewe una nguvu. I'm proud of you my son. Najisikia kwamba katika wote madume nilionao, lakini dume la kwanza ni Ruben. Na umewapita wengine wote kwa nguvu na ukuu. Ila wewe ni kama maji yavukayo mpaka. Mungu anajivunia mwanaye Mkristo Mwadventista Msabato. Ni baba wa nyumba, ni mama wa nyumba, ni kijana imara thabiti aliyebatizwa, ni mtumishi kwenye baraza la kanisa, ni mtumishi kanisani, una kitengo unamtumikia Mungu. Ila kwa namna fulani, kuna namna fulani ulivuka mpaka ukashindwa kuishi kwa kiasi, ukavuka mpaka, ukavuka mpaka kama maji yavukayo mpaka. Ulivuka mpaka, ulivuka mpaka. Mpaka ukanywa pombe, lakini ni mshiriki. Ulivuka mpaka. Ulivuka mpaka, ulivuka mpaka. Ulivuka mpaka. Kuna viwango vya ndoa. Waebrania 13 fungu la 4, ndoa anaheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Ila ulivuka mpaka, kuna ahadi za ndoa ulizitoa kanisani, ukasema takuwa mwaminifu katika raha na katika shida, nikupende na nikutunze mpaka mauti atakapotenganisha. Lakini hapa katikati hapo ukavuka mpaka wa usafi na utakatifu wa ndoa. Na anaposema iheshimiwe na watu wote, wako wale ambao hawajaoa wala kuolewa, nao pia wanawiwa kuheshimu hata kama hawajaapa kwa mtu mwingine, lakini bado mipaka ipo ya ukudumu kuwa mwaminifu pasipo ngono mpaka aidha mtu aoe au aolewe. Ni mipaka. Asema vuka darasa. Ni kweli una imani sawa, ni kweli una maarifa sawa, maarifa yako ya kuwezeshe kuishi kwa mipaka. Sema huu ndio mpaka wangu, hiki ndicho kiwango changu katika kila jambo. Roho wa Mungu atuongoze tuishi kwa mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wakati ambapo tulivuka mipaka. Lakini Petro anaendelea, na kiasi chenu, baada ya kiasi chenu subira. Subira ni ustahimilivu. Subira ni uvumilivu. Subira ni uwezo wa kuchukuliana na mambo, uwezo wa kusubiri. Katika ulimwengu wa leo tumekuwa na watu ambao hawana subira. Tunapenda vitu vya faster faster, kila kitu faster. Mpaka leo kuna mikopo faster faster kwenye mitandao ya jamii kila wakati. Ukitaka faster faster, faster faster, kila kitu faster faster, faster faster, si pesa faster, sijui mshiko faster, yani kila kitu faster faster. Na hivyo tumeondolewa utulivu wa kusubiri. Nazungumza na kizazi cha vijana, ndoa za faster faster ambazo zinaanzia kwenye uchumba wa faster faster. Faster faster. Wakaja baadhi ya vijana. Kijana alienda kutokea, wakaenda kuzungumza habari ya mahari huko ukweni siku ya Jumapili. Baada ya familia kukubaliana, kijana anasema, akawaambia wazazi, tumekubaliana, nimelipa mahari yangu, sidaiwi, nipeni mke wangu. Hapana, haviendi hivyo. Tunafanya mchakato. Baada hapo tutapanga tarehe ya ndoa, alafu mkamwandikishe kwa mchungaji. Alafu baada ya mchungaji sasa ndio ifungwe baada ya siku. Hapana, nipeni mke wangu. Wakamshauri kadri walivyoweza, upande wa mama, upande wa baba, wakamshindwa. Jamaa amesimama, nimelipa mahari, sidaiwi, nipeni mke wangu. Mambo ya fasta haya. Basi kapigwa simu. Sasa kuna kijana amekuwa na hivi na hivi, umesikia anakuja kwa ndio, lakini sura iko hivi. Shemasi mkuu ananiambia, maana ni mtoto alikuwa anamlea. Kuna kesi hii, kwa hiyo utaona namna ya kuwashauri. Anakuja. Kwa kuwa niliandaliwa, alipokuja nikawaelekeza, okay, hii bwana sio la kanisa, hii ni la kiserikali. Kwa hiyo serikali ina siku 21 bwana. Kwa hiyo nyie kaeni tuvumilieni. Hata hivyo siku 21 sio nyingi, ni chache mno. Basi binti akabaki lakini kule nyumbani ashatoka, yuko kwa shemasi mkuu. Basi wakavumilia, nikaifunga ile ndoa.
Baada ya siku chache migogoro, migogoro, migogoro. Bahati mbaya ile ndoa leo haipo. Ni michache tunaweza kusema katika uzoefu. Faster faster. Lakini anasema basi kiasi chenu kiwaongoze kwenye daraja la kuwa na subira. Subira inapimwa unaposikia maneno ya watu, na huwa yanatokea tena katikati yetu. Unasikia wanakwaya fulani amekusema hivi, mshiriki amekusema hivi, mshiriki alikuchafua akasema ulifanya hiki na ukafanya hiki na ukafanya kile na mwisho watu wasio na subira, upepo unajaa. Hey, hey, hey. Hapo hapo nitamuona, ataniona. Unaenda sasa unaanza kuanzisha ugomvi, kumbe umejaza tu upepo na maneno ya uzushi. Leo hii pia kuna pepo la uzushi linawatafuna wasafiri wa kwenda mbinguni. Uzushi. Jambo fulani limetokea tu, asikia ngoja nikwambie, anachochea kachumvi hapa, kachumvi ili stories zinoge na mwisho upepo uende. Kumbe haina ukweli wowote, ni hisia tu, dhahania tu, ili mambo yakolee katika mazungumzo. Na mazungumzo mengi matamu ni yale ya kuzungumza watu na mabaya ya watu. Na hivyo ukisikia hivyo upepo unajaa, unashangaa humsalimii mtu, umenuna tu. Kumbe mtu wa watu wala hakuamaanisha hicho, wala hakufanya hicho, kimechochewa tu. Kwa unakuta uadui mwingi leo ni kwa sababu ya watu kukosa subira. Na ngoja nikwambie, subira inapimwa kwa kugonganishwa na watu ulio karibu nao zaidi. Ha, jamani, huyu shemasi wangu ndiye aliyenisema hivi, ndiye aliyenifanya hivi. Huyu kiongozi wangu ninayemtegemea ndiye amenifanya hivi. Jamani, hata kanisa hilo sina hamu tena. Subira. Subira imefanya wengine hata kanisani wameacha hawa, ukiwafuatilia wale ambao wamerudi nyuma ni makwazo kwazo, lakini walishindwa kuwa na subira ya kusema pote la pote, makwazo hayana budi kuwepo. Nimejifunza katika uzoefu wangu wa Kikristo, wanakuwepo watu wanaleta hizi na hizi zile, unaweza ukakwazwa na ukakwaza, kukwaza kupo, ukasema huyu niliyemtegemea ndiye amenifanya hivi. Ukakuta moyo wako uko crushed, umevunjika mno, huna hata hamu ya kusalimia, huna hata hamu ya kushirikiana naye, maana hayo yanayosemwa kwa kweli yanavunja moyo. Ila Petro anasema jitahidi sana katika kiasi chako, sasa uwe na subira. Mtu mwenye subira ana kifua cha kukupokea mishale na mashambulizi. Ana kifua, ni kweli ni mwanakwaya mwenzangu amenikwaza, ni mwalimu wangu wa kwaya, sikumtegemea, amenikwaza, amenisema, amenichafua, ila katika Yesu ninajua kwamba huyu sio yeye. Kuna adui nyuma yake, ameamua kutuvuruga hapa katika mahusiano yetu ili tuvurugane, tuvunjike moyo katika safari ya kwenda mbinguni. Yesu, nipe uvumilivu, nimsamehe bure kama ulivyowasamehe wale ambao ulisema Bwana uwasamehe maana hawajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ninajua kwa mahusiano yetu na ushirika wetu na wanakwaya wetu shetani hafurahi. Ameamua kututofautisha ili tuchukiane, basi shetani uaibike. Mimi namshika mkono, pole rafiki. Shetani amekutumia ili unikwaze, nimekusamehe bure. Namshika bega, rafiki, pole. Hebu hili lisitukwaze, hili lisituzuie safari ya kwenda mbinguni. Tushikane mkono, tuinuane, twende mbinguni, tumwache shetani na dunia yake. Haleluya. Mtu mwenye kifua cha subira. Subira inawezesha kukuvumilia mke wako katika maudhaifu yake, unamvumilia maana una subira. Unaweza kumvumilia mme wako pamoja na madhaifu yake na makero anayokuletea, lakini subira inakuambia ngoja nimvumilie, maana ndivyo alivyo na Mungu ameruhusu niweze kuishi naye. Anakuletea jirani, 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 maana huwezi ukachagua kuwa na jirani, lakini kuna majirani wengine ni kero, maana hatuishi mbinguni. Lakini mtu mwenye subira anakuwa na kifua cha kubebeana na wale wenye kero. Ni Roho wa Mungu anatuongoza kuwa na ustahimilivu na subira. Bwana Yesu asifiwe.
Kama kuna mahali ulikosa subira, hata jana jana nijaribia kukosa subira. Wakati napanda na karibia tu nimeshafika, karibia tunasema inaita safari njema, nikakuta mtu amepaki pembeni, amewasha taa fulu na ni kilima. Kwa hiyo huwezi ukaona namna ya upande wa pili. Nilipopita nikamwambia bwana punguza, lakini nihisi nisema kwa ukali kidogo. Baadaye Roho akaniambia pale kidogo subira ilipita. Uliongea kwa ukali zaidi na hujui uliongea na nani. Maana hukumuona ile ulimuona kwa nje, alikuwa amesimama nje lakini ameacha. Okay, Mungu nihurumie. Mara nyingine tunajaribiwa kukosa subira kwa makero watu wanayoleta, hata barabarani dereva amefanya hivi, unakosa subira. Basi Mungu atusaidie, atufundishe kuwa na upeo wa kuwa na subira. Kama tuliwakwaza ndugu zetu kwa kukosa subira, Mungu atusamehe, ila atubadilishe tuweze kuishi kwa subira. Kama ulikosa subira mahali au kama unahitaji nguvu ya subira, kwa nini usichukue dakika hii moja kuongea na Mungu? Katika jina la Yesu, amen. Lakini basi hajaishia kwenye subira. Tunavuka vidato kwenda vidato. Baada ya subira, utaua. Nini maana ya utaua? Utaua ni uchaji wa Mungu wa dhati. Kwamba sasa umetoka kwenye imani, umekuwa mtu mwema. Baada ya wema umekuwa na maarifa. Baada ya maarifa umekuwa sasa na kiasi. Baada ya kiasi umekuwa katika subira. Baada ya subira ikuwezeshe kuwa mtaua. Mtaua ni Mkristo Mwadventista Msabato mwenye dini ya kweli, dini ya moyoni. Mtaua humkosi kwenye kesha la asubuhi. Lazima kabla hajaamka anaita familia yake. Kama yuko peke yake hataondoka kitandani, hataondoka nyumbani, hajasoma kesha la asubuhi, hajaunganika na Mungu kwa maombi. Huyo ndiyo mtu mtaua. Mtu mtaua jioni ikifika hataacha kusoma lesoni, hata kusoma Biblia kwa mpango, hataacha kumcha Mungu. Mtaua hasubiri kengele, mtaua hasubiri kuitwa. Siku ya Jumatano Roho wa Mungu anamkumbusha ni wakati wa ibada, hutamkosa mtaua. Siku za ibada ya katikati ya juma, kufungua Sabato, kufunga Sabato, majuma ya maombi, ni mefoti, ni makambi, hutamkosa mtaua. Utaua imekuwa bidhaa adimu katika ulimwengu wa leo. Utaua. Ndio maana siku za katikati watu wachache, siku za Jumatano watu 6 mpaka 10. Sijui katika kanisa hili la Riverside, ila makanisa mengi ambako nimepita, yawe ya mijini yawe ya vijijini, leo hii utaua umekuwa bidhaa adimu. Siku za Sabato tunajaza makanisa. Tuite juma la maombi watu wachache, tuite katikati ya juma ni mtihani, ni wachache. Utaua. Mtu mtaua anaitunza Sabato. Nyumbani kwa mtaua Sabato haivunjwi. Nyumbani kwa mtaua Sabato inaandaliwa tangu mwanzo wa juma. Ikifika siku ya Ijumaa Sabato imekamilika. Hakuna kupika na Sabato, hakuna kupasi na Sabato, hakuna kupiga kiwi na Sabato. Nyumbani mwa mtaua anamcha Mungu kwa dhati ya moyo wake. Mtaua, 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 mtaua hali zaka na sadaka. Mtaua kwenye jicho la kanisa utamuona, wala huna swali. Mtaua hata akifa. Unajua wakati wa kufa tunajaribu kusema sifa sifa nzuri nzuri za kutafuta tafuta. Huenda alifanya zikapambwa pambwa ili kupamba msiba, ili watu wajue waguswe kama kweli huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu, ila ni za kutafuta tafuta kiasi ambacho wafanyakazi wenzake mkimsifu wanajiuliza Wengine wanaguna kidogo kidogo tu. Alikuwa mwaminifu, alikuwa na nini. Lakini mtu mtaua hata wafanyakazi, kama ni wafanyabiashara wenzake, kama ni popote katika jamii, katika kijiji, katika mtaa, jamii yenyewe itasema kweli huyu alikuwa mtu wa Mungu. Wanamtafuta kwa ushauri, Wanamtafuta kwa msaada, maana wakikuona ongea yako, tembea yako, na ile ucha Mungu wako kweli, wanajua kama huyu alimaanisha kumcha Mungu. Hata kwenye lesoni ikiulizwa waliosoma siku 7, mtaua amenyosha. Si kesha la asubuhi, mtaua amenyosha. Tunaitwa tujitahidi sana. Haleluya. Katika imani yenu maarifa, katika maarifa yenu kiasi, katika kiasi chenu subira, katika subira yenu utaua. Tuwe wataua, maana Yesu anapokuja kuchukua watakatifu wake muda si mrefu, anakuja kuchukua wataua. Wito unasema Mungu amekamilisha, ila tujitahidi sana kuwa wataua. Kama kuna mahali tumepunguka katika hilo, kwani chukue dakika hii moja kuongea na Mungu akuwezeshe katika pungufu moja au lingine, uvuke hatua ya kwenda juu zaidi. Na katika utaua wenu anaendelea upendano wa ndugu, fungu la 7. Sasa umekuwa mtaua. Sasa utaua wako utadhihirika katika upendano wa ndugu. Tumejifunza lesson inayozungumza habari ya upendo hasa juma hili, ikafanua maneno mawili. Leo lingine tutalizungumza baadaye. Lakini upendano wa ndugu hapa anazungumza habari ya neno Philadelphus. Phileo. Philadelphus, upendano wa ndugu. Lazima tupendane kwanza kama ndugu. Wakristo wa Adventista wa Sabato, washiriki wa Riverside, tunategemewa kudhihirisha upendo katikati yetu. Mume na mke, baba mama na watoto, ndugu na ndugu, jirani, nyinyi kama wanafamilia, upendano wa ndugu. Huwezi ukampenda aliye nje iwapo unashindwa kumpenda mke wako au kumpenda mme wako au kupenda watoto wako au kupenda wazazi wako. Upendo huu lazima udhihirishwe kwa kushirikiana sisi kwa sisi. Upendo wa ndugu, upendano wa ndugu. Philadelphus. Sasa ngoja tukosa litokee kwa mwanakwaya, dhambi ya kuaibisha kwa mfano, ameshikwa na ulevi, utakuta itaanza kusambaa haraka. Na sisi hizi ndio asikia, unajua nini kitokea, ngoja nikwambie, ikawa alikamatwa, sijui nini, ametia aibu, oh jamani. Ndio wa kwanza tunaanza kuzungumza tu. Tunaanza kumzungumza. Unakuta mmoja hadi mwingine, kanisa zima tumeshaanza habari ishatapakaa ya mshiriki mwenzetu, hatusikitiki, hatuumii, kazi ni kucheka. Hehe. Haya, ngoja shosti nikwambie yaliyotokea juu ya fulani na fulani na fulani. Si unajua alishikwa, si unajua alikamatwa ugoni, si unajua ile zinasambaa hapo, tunashabikia na stories zinakuwa zinanoga, tunacheka mpaka mbavu kwa jinsi ya makosa na dhambi na maumivu ambayo yameletelezewa kuumiza mwili wa Kristo. Tunapofikia hatua ya kushabikia maovu, ni dalili kwamba tumekosa Philadelphus, upendano wa ndugu. Kwa kuwa kama ndugu yangu akifanya jambo la aibu, ndugu yangu wa kuzaliwa au ni baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, binamu, nani, amefanya jambo la aibu, nikikuta watu wakilizungumza siwezi kushabikia. Au tulikuwa kuna story zingine, hiyo story likiingia swala la aibu la ndugu yangu siwezi kushabikia, na nitanyamaza, ikiwezekana nitachomoka ili wamalize kuzungumza, maana siwezi kuvumilia maumivu ya aibu ya ndugu yangu. Ila leo bahati mbaya tumekuwa maajenti wa shetani, maana shetani ndiye anafurahia maovu yakifanyika kanisani. Kwa tukishabikia maovu yanayofanyika kanisani kwa ndugu zetu, washiriki wenzetu, hatujawa wana wa Mungu, tumekuwa mawakala wa adui. Upendano wa ndugu leo haupo tena. Baada ya kitokea tofauti, kusaidia kuifunika haraka kadri inavyowezekana, kumtia nguvu, kumuombea huyu aliyejeruhiwa na shetani, na kusikitika na kuomba, tuko haraka haraka kusambaza habari na kushabikia maovu. Mama mmoja nafikiri wakati wa ubinti asema ilipotokea ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi, amekutwa na ujauzito.
Mashemasi walikuwa wanakwenda kina mama wenye hekima, wakifika, oh, binti yetu tunaona umepata ujauzito, pole, oh, tunakuombea. Hivi ilikuwa kuwaje? Ni nani anayehusika utuambie? Na anaambiwa kwa njia ya upole, na utakapojifungua tunakuomba urudi kwenye imani. Na wanamtembelea mara kwa mara, hata baada ya kujifungua wanamtembelea mara kwa mara, wanamtia moyo. Mtu wa aina hiyo hawezi kuliacha kanisa, maana kuna upendano wa ndugu, kuna joto. Lakini haya sasa amepata ujauzito sasa, ndio kila mmoja anayemuona ana hata kana mpango, ni kama anamtemea ni kinyao, umetia aibu, ufai, huna maana na kadhalika. Hata kusalieni heshima na thamani ya utu haipo. Ndio kanisa la wengi wa leo. Ila Petro anatuita tujitahidi sana katika utauwa wenu. Utauwa utakomaa na kutuonyesha upendano wa ndugu. Tupendane. Haleluya. Washiriki kwa washiriki, tupendane, tusameheane, tuombeane, tutiane moyo tunapokuwa katika safari na makwazo. Wapendwa, wito wa Petro, washiriki wa Riverside, tupendane. Tupendane. Ndio wito anasema tupendane. Kwanza kabla ya kupenda upande wa pili, tupendane sisi kwa sisi, tujaliane, tuthaminiane. Hata watu tunatofautiana uwezo wetu, mvuto wetu, elimu zetu na kila kitu, lakini tupendane kama washiriki wa pamoja. Haijalishi huyu ana uwezo, ana mvuto, ana elimu, ana pesa, hana pesa, ni mshiriki mnyonge, tupendane. Akishikwa na changamoto na shida huyu ambaye hana mvuto, tumpende kwa kiwango kile kile sawa na huyu mwenye uzito na uwezo, kwa kiwango kile kile. Tusibaguane kwa makabila, tusibaguane kwa viwango vya mvuto na viwango vya uwezo na elimu na maarifa. Tupendane wote kama wamoja chini ya msalaba wa Yesu. Haijalishi uwezo wangu, maarifa yangu, elimu yangu, lakini yote chini ya msalaba wa Yesu ni sifuri. Haleluya. Anaondoa vyote, tunapendana kama wamoja. Lakini haishi hapo, anasema baada ya kupendana, ile fungu la 7 anaishia katika upendano wa ndugu, upendo. Aha. Tukishakomaa katika upendano wa ndugu sisi kwa sisi, tunaelekea sasa kuwa na upendo. Upendo ule ambao tumejifunza kwenye lesoni, upendo wa Mungu wa kudumu, upendo wa milele ambao ni wa agape sasa, upendo usio na masharti, upendo wa kumpenda mpaka adui, upendo wa kumpenda mpaka anayekukera, upendo wa kumuombea na kumpenda yule kivuruge. Huo upendo ndio upendo ambao ni daraja la juu kabisa la Mkristo, lakini haliji bure bure, ni la kujitahidi sana. Haleluya. Kupenda. Penda watu wote, penda watu wa kila aina, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wenye elimu na wasio na elimu, Waadventista na wasio Waadventista, Wakristo na wasio Wakristo. Penda, penda, penda. Asema na katika upendano wa ndugu sasa, upendo. Yaani upendano wa ndugu ukiiva vizuri, kinachozaliwa sasa ni upendo. Na kwa sababu ya muda, Petro anasema fungu la 8, maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi sio wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani hayo mambo yakijaa kwenu, imani, wema, maarifa, kiasi, subira, utauwa, upendano wa ndugu, upendo, yakijaa kwenu watu wa Riverside, yakijaa kwetu Waadventista Sabato, anasema yatufanya sisi sio wavivu, na yatufanya sisi sio watu wasio na matunda. Matunda yataonekana, maana tutakuwa tukijitahidi sana. Matunda yataonekana, watu wataongolewa, kanisa litajaa, tutazalisha kanisa lingine, matunda yataonekana, taarifa zitajazwa vizuri, matunda yataonekana, yawafanya ninyi si wavivu wala si wasio na matunda. Naendelea fungu la 9, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu na hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa kwake dhambi za zamani. Kwa mtu asiye na hayo ni Mkristo kipofu.
Amesahau kule kutakaswa kwake dhambi za zamani. Ndio maana anaanza kuwaza, fulani alinikwaza kwenye makambi, alisema, fulani alinisema kuvaa kwangu, fulani alinikwaza wanangu, si wana kwa hiyo simsalimii, hana maana, simsaidii, simtembelei, kwa sababu unaangalia umekuwa kipofu, huoni neema ya Kristo iliyofanya kazi katika maisha yako. Asa umekuwa kipofu, umesahau kule kutakaswa kwako dhambi za zamani. Fungu la 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi. Kile kifungu kina vipengele viwili na vipenda. Kinaanza fungu la 5, jitahidini sana. Anamalizia jitahidini zaidi. Aha, kwa msisitizo wa Petro, Mungu amemaliza, hadaiwi, ila wewe jitahidi sana. Ukimaliza kujitahidi sana, kama sio sana, jitahidi zaidi. Kwa vipi? Fungu la 10. Maana kwa asema fanya jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Umeitwa sawa, ni Mwadventista Msabato sawa, kanisa la masalio kweli, kanisa la kweli la unabii la siku za mwisho kweli, ila jitahidi zaidi. Jitahidi sana kufanya nini? Kufanya imara kuitwa kwako. Maana waitwao ni wengi, ila wateule ni wachache. Kwa rai ya mbingu kupitia Petro na mchana wa leo, jitahidi sana kufanya imara kuitwa kwako na uteule wako. Yaani huku mkono wa kushoto unafanya imara kuitwa kwako. Siku zote unajitahidi kufanya imara kuitwa kwako. Unaendelea upande wa kulia kufanya imara uteule wako. Dumisha kuitwa kwako na uteule wako. Kuitwa kwako na uteule wako. Jitahidi sana kuimarisha wito wako, lakini kuimarisha uteule wako. Unapoendelea kuimarisha uteule wako, unaimarisha wito wako. Maana waitwao ni wengi, tuko wengi hapa, ila wateule ni wachache. Ukidumisha uteule wako, jitahidi na uimarisha wito wako. Hii wito wako na uteule wako. Asema jitahidi sana, jitahidi zaidi kuimarisha kuitwa kwako na uteule wako. Anaendelea kuimarisha wito wetu na maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Kumbe nikijitahidi nikawa mtu mwema, nikajitahidi nikaongeza maarifa, nikajitahidi nikawa na kiasi, nikajitahidi nikawa na subira, nikajitahidi nikawa mtaua, nikampenda kila mtu na upendo. Nikijitahidi, asema ukijitahidi zaidi na sana, hutajikwaa kamwe. Hutakuwa na makwazo kwazo madogo madogo. Huna udawadui na mtu, maana umesamehe bure. Yesu amefanya neema yake ndani yako. Hutakwazwa, hukwaziki kwaziki, hutajikwaa kamwe. Fungu la 11 ndio fungu letu kuu, na ile fungu la mwisho nasema, maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Maana hivi, hotuba yangu ina kichwa kinasema hivi hivi hivi. Maana hivi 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 hivi, wewe ni mtu mwema. Hivi hivi, wewe umezama kwenye maarifa. Hivi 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 utaruzukiwa. Hivi hivi wewe ni mtu wa kiasi. Hivi hivi huvuki mipaka, unaishi kwa msimamo. Hivi hivi una subira. Hivi hivi una utaua. Hivi hivi hukosi ibada, hukosi usomaji, hukosi matoleo, unatunza sabato. Hivi hivi ni mwaminifu, unatunza ndoa yako. Hivi hivi ni mwaminifu hata kama hujaolewa au kuoa, bado umesimama. Hivi hivi umesimama, unajitahidi sana, unajitahidi zaidi. Hivi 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 hivi. Ahadi ya Mungu inasema mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia. Utaruzukiwa kwa ukarimu kuingia. Hivi hivi utaingia. Ukidhamiria, Baba, utaingia. Ndani ya siku hizi 10, dhamiria kusalimisha maisha yako, mkabidhi Bwana. Maana neno la Mungu limetupa ahadi, hivi hivi utaruzukiwa kuingia. Mama, mbingu inazungumza nawe nami mchana wa leo. Hivi hivi utaingia.
Hivi hivi, hivi hivi. Hivi hivi kijana, unapambana na masomo, pambana na shughuli zako. Neno linasema hivi hivi, ukijitahidi zaidi, ukijitahidi sana, hivi hivi. Hivi hivi. Hivi hivi utaingia. Neno hili na liwe uzoefu katika maisha yetu, katika jina la Yesu.